Ndugu yangu, angalia, angalia, subiri, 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 au usiincite watu, ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja kidogo, usiincite watu bure, usiincite watu bure.
Nimekushangaa kwa hiyo. Siku expect utaongea hivyo. Sikutarajia kabisa. Hata sijui Wakristo wenzangu nini wanafanya hapa. Kama mtu anaweza climb kitu hivi, alafu unasema ni karibu, hiyo ni nini? Sijui ndio wanasema wanafanya ni kweli. Ni kweli.
Angalia, nakwambia hivi, angalia,
Unafaa ukubali makosa. Nikitoka hapa nitandiko alafu useme ni karibu, hiyo ni kusema nini?
aipate mic, pate mic, pate ngoja, hamna.
Ni kusema nini? Wacha jibu hiyo swali.
Sisi hatumii neno hilo, maana kuleta Ukristo ndani ya Uislamu. Unaona eh? Wewe ukanisomea Mathayo 1:18 kwamba Yesu ndiye atakayeokoa watu wake na nini?
Sasa nadhani umenifundisha mwalimu, na nadhani sioni maana ya sana.
Ngoja kidogo. Subiri. Ngoja Yusufu, sijakujibu.
Umenijibu kwamba Muislamu hawezi okolewa na dhambi, ndio umenijibu.
Subiri, sijakujibu, usinigeuzie maneno. Ushasikia? Nilipokuuliza ukatoa aya 1:18 Mathayo, usikimbie mwenyewe umetoa kwamba maana huyu ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Nikakuuliza swali simple ambaye nasubiri, je, ataokoa watu aje na dhambi zao? Ndio swali. Oh, haya sawa sawa. Unaona? Kwa hiyo ninachosubiri wewe umetuuliza swali, Muislamu anaweza kuolewa aje na dhambi? Ushasikia? Mimi nikakwambia labda wewe maneno unayotumia kwetu hayapo, ukanipa 1:18 kwamba Yesu ataokoa watu na dhambi zao. Swali mimi nakurudishia ambayo hujatujibu, ili tuingie katika swali lako. Huyu Yesu ataokoa watu aje na dhambi? Hiyo ndio kitu tunasubiri. Maana unauliza swali wakati wewe hujui,
Sasa sio ninauliza swali kwa sababu sijui, nauliza swali kwa sababu hivi katika Biblia imezungumzia watu wanaokolewa na dhambi zao.
sio kwa sababu na
Na wewe umeniambia katika Uislamu wanadamu akiwa na dhambi hawawezi okolewa na dhambi.
asante, asante, subiri, subiri. Sijasema hawawezi, usiweke maneno ambayo.
Wataokolewaje?
Subiri. Sasa unaniuliza wakati wewe hujasema. Yusufu, sikiliza hii swali lako wewe yaani wewe ni kama umechanganyikiwa. Wewe unauliza kitu ambacho wewe hujui. Wewe umetutolea aya kwamba Yesu ataokoa watu wake na dhambi zao. Mpaka sasa mimi na walio hapa wanasubiri kitu kimoja. Yesu anaokoa watu vipi na dhambi zao?
Yohana Ufunuo Yohana wa kwanza msomee 1 anzia 7 mpaka 9.
Unaona sasa?
Lakini pia na wewe umenisaidia kwamba nikiwa Muislamu ni dini niko nayo, lakini Allah hawezi niokoa na dhambi.
Angalia, angalia Yusufu, usiniwekee maneno.
Utanisaidia kuelewa.
Subiri kidogo, subiri, subiri.
Tumesema hakuna
Usiniwekee maneno katika kinywa.
siweki.
A, B, usinijengee maneno ambayo sijatamka. Jameni, nani amesikia nikisema Allah hawezi okoa mtu na dhambi?
Umesema hayo mambo ya uokovu ni ya Ukristo.
Ehe, ndio nimesema.
Tumesema hivyo. Kwa hivyo sio mambo ya Qur'ani.
Subiri, subiri. Sasa nikisema hivyo na sababu, mimi nina sababu. Sema mimi, usiweke Allah, usiweke Qur'ani, usiweke Muhammad. Chuki yako, subiri, chuki yako unaacha kule, sawa?
Wewe umesema
Wewe sasa tuoneshe namna vile Mkristo, namna vile Yesu anaokoa watu na dhambi. Hiyo ndio sisi tunasubiri. Wewe unatuuliza swali, subiri.
tunaenda taratibu taratibu.
Wewe ndio tunaenda taratibu. Wewe unatuuliza swali ambayo swali hilo wewe mwenyewe ukiulizwa hauna jibu. Haya, toa.
Shida iko duniani ni mwanadamu na dhambi, na katika Uislamu dawa hamna.
Haya, toa. Toa.
Tuende katika waraka wa kwanza Yohana anzia 7.
Unajua Yusufu, katika watu wagonjwa, huyu ni mgonjwa. Yusufu, mbona unanilazimishia maneno ambayo sijatamka? Ama ni kupoteza wakati?
Haya mwalimu.
Subiri, patie ule nafsi anataka kusilimu. Ule kule mwisho. Una jibu na tupotezea hapa wakati tu. Unakuja weka maneno maneno maneno. Maneno unaweka, nani amekwambia tumeshindwa? Ati ala hana, hakuna dawa, hakuna nini. Nini maneno mingi? Wewe kumbe dawa yako ni Kasim kweli. Yaani kunyimwa tu mic. Haya ndugu yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Uko salama?
Kwa salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Nasikia unataka kusilimu.
Nimefurahia kufika hapa leo.
Umefurahi?
Nataka kupokea ala.
Unataka kumpokea Allah. Waislamu takbir. Miaka 30 mpaka anapoteza macho, watu wanaendelea tu kuingia katika Uislamu. Ubishi tu. Ubishi tu. Na watu wanazidi kuhama. Yaani dakika ya mwisho Yusufu ataingia katika kanisa, yeye na grupu yake wako peke yao wanaangaliana. Wakitaka kuchanga wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, wanatoka kanisani. Waumini watakuwa hawako, mtachangia nani? Haya, karibu katika Uislamu. Ukitaka kusilimu unatamka maneno. Maneno haya ukitamka unakuwa Muislamu. Sawa?
Sawa.
Asante. Kwa hiyo rudia maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an, weka mkono wa kulia hivi, weka nyosha kidole hivi.
Ashhadu an
Asante. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Hivyo tu.
Asanteni sana.
Kwani umesikia uzito?
Hapana, hata nilikuwa nimeambia mam juu mimi nimezaliwa nikikuwa Mkristo, lakini niliona nimepotea.
Hujasikia? Uliona umepotea. Hebu ambia uliona umepotea wasikie vizuri, hawajasikia. Huyu machoni mwambie niliona nimepotea.
Niliona nimepotea, nataka kuenda njia mzuri.
Sikia vizuri. Haya kabisa. Sasa ndio enda njia nzuri. Msijifanye hamsikii. Huyu alijua aliona amepotea, sasa ndio aenda njia nzuri. Haya, rudia, rudia maneno haya kwa Kiswahili ujue nini umetamka. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo utakuwa Muislamu. Ushasikia vizuri. Ulikuwa unaitwa nani?
Alex
Alex. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
wa Protestant.
Protestant. Hiyo ni kanisa gani? Protestant. Wewe ulikuwa Protestant? Ah, yani si Mkatoliki. Mwisho ulienda kanisa lini?
Nimemaliza saa hii miaka 6.
Miaka 6. Ulifanya vizuri, hata ungemaliza 10 hauna dhambi. Ya hata ukiingia huko ndio unapata dhambi. Ushasikia vizuri? Sasa sasa ukishasilimu unapewa jina mpya, sawa?
Tisa. Yes.
Sasa katika majina pengine uliona, pengine ulisema nikiwa Muislamu ningependa kuitwa hivi ama ningependa kuitwa vile. Katika majina gani uliona nzuri, pengine ulisema nikiwa Muislamu naweza penda kuitwa?
Mimi nilikuwa napenda jina yangu inaanza na A. Sana nataka ya Islamu pia ianze na A.
Iko nyingi tu.
Ni Abdi.
Abdi ni mfupi. Unasema Abdul Karim, Abdul Hakim, Abdul Ghaffar, Abdul Ghani, Abdullahi, Abdurrahman. Lakini Abbas ni jina masharifu, usichukue hiyo. Nani mwingine? Abdi hivyo. Gani ungependa gani? Kuna Ali. Gani hiyo? Kuna Abubakar. Ha?
Isma, hata nichukue Isma.
Ismail.
Ismail.
Unasema Ismail. Hiyo inaanza na I lakini Ismail.
Sawa.
Sawa? Hiyo ni jina nzuri sana. Maana alikuwa kijana wa nabii anaitwa Ibrahim, na yeye pia alikuwa ni nabii. Alikuwa nabii, mtoto wa nabii. Sawa? Kwa hiyo ni jina nzuri nabii, na jina Ismail.
Hata nataka niende nipongeze mama nimwambie ageuze njia.
Hai, basi. Lakini utamwambia polepole.
Si ndio?
Semeni inshallah Waislamu. Mamake amuongoze, Mwenyezi Mungu aongoze mama katika njia yake. Semeni amin.
Amen.
Amuongoze katika Uislamu. Semeni amin. Na familia yake pia yote Mwenyezi Mungu aongoze. Semeni amin.
Amen.
Mashaallah, karibu katika Uislamu. Anaitwa huyu Ismail, mwenyewe amechagua jina na anasema anaenda nyumbani azungumze na mama yake, mama yake vile vile aingie katika Uislamu kwa sababu ameona Uislamu ndio dini ya haki. Waislamu takbir. Unaona watu wanaingia katika dini. Yaani dakika mbili tunazungumza watu wanakubali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Waislamu, nataka nirudi katika maswali. Kabla nirudi niendelee.
Kidogo nirudi kwenye. Nafikiri jana
So mpe kiti kidogo pale kwanza akae.
njoo hapa alafu utazungumza na mwalimu hapa. Nafikiri jana tulikuwa hapa na tulikuwa na mchango wa Islamu. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia mambo ya zile programu zetu ambazo tulikuwa nazo, na nafikiri alikuwa sana sana anashughulika mambo haya alikuwa ni Sheikh Kasim, na ilikuwa bili yote ilikuwa shilingi 43,000. Hii 43 inamaanisha hatutakuitisha pesa ya mkokoteni. Hii inasimamia mkokoteni mwezi mzima, inasimamia petroli mwezi mzima, inasimamia nyumba mwezi huu, na vile vile ilikuwa inasimamia mwalimu. Ilikuwa yote inakuja 43,000. Na nafikiri tumekuwa tunachanga hapa kidogo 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 kidogo, na alhamdulillah tumekata kabisa leo nafikiri tarehe 7, lakini tumebakisha tu shilingi 12,000 insha Allah. Kwa hiyo Waislamu, ni pesa kidogo tu ambayo kwamba imebaki, tumalize hizi programu yetu. Sasa tuko Waislamu tunafanya dawa bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo Waislamu, nipate Muislamu wa kwanza shilingi 1,000, nipate wa pili 1,000, nipate wa tatu 1,000. Hii yote ni kwa ajili ya kazi hii. Hakuna kazi ambayo inaweza fanyika bila nini? Bila bill, bila kufanyika nini? Bila yani pesa kutumika. Lazima tutumie pesa ili kuendeleza Uislamu. Waliotangulia walitumia mali yao. Watu kama kina Bi Khadija walitoa mali yao mpaka wakafilisika, ndio Uislamu tufikie. Na sisi lazima tutoe ile ambaye Allah ameturuzuku ili na sisi naye pia tupeleke Uislamu kiasi uweza wetu. Unaona, Allah anasema wataqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi uwezo wenu. Kwa ile kianga ambacho unaweza wewe, mimi naweza pengine nikasimama hapa nikazungumza na kina Jose na huyu na nani, unaona, labda uwezi, lakini unaweza sema kwamba utatoa mali yako kupeleka kazi hii, kusupport. Hii ndio kitu ambayo tunauliza. Nipate kwanza Waislamu kama tuseme 10 kwanza, hawa support kwa shilingi 1,000 moja moja moja, itakuwa imetufanyia wepesi. Tumalize kwanza hii, tusikae sana muda mrefu tunatafuta shilingi 43,000, si pesa mingi sana. Hii ni pesa kidogo tu, na alhamdulillah tumejikakamua na tumeweza kupata pesa mingi. Tumepata zaidi ya 30 something thousand kwa hiyo kidogo kidogo ya kila mara. Kwa hiyo bado shilingi 12,000 tu. Nani wa kwanza anasema kwa shilingi yake 1,000 ni ajili la barakallahu fik wazadakallahu rizqatako. Wallahi ndugu yangu, kila siku harudi nyuma, kila siku wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyokuwa wa kwanza kuinusuru dini yake, Mwenyezi Mungu naye amnusuru fi dunia al-akhirah. Semeni amin. Mwenyezi Mungu ampe umri wenye baraka. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango za kheri. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi kutokana na shari ya shetani, amhifadhi kutokana na hasad, amhifadhi kutokana na ain, ampe husnul khatima inda al-maut wal maghfira ba'da al-maut wal afwa inda al-hisab, na vile vile amlipe janna kwa nia ambaye anatoa nayo sadaka hiyo, Mwenyezi Mungu amkubalie. Waislamu tumfanyieni al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Huyu ni Muislamu wa kwanza, mashaallah, ametanguliza mali yake, si kwamba ana mahali pa kupeleka, ako nayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba anayotoa atapata jaza yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aikubali sadaka yake, amfungulie milango za kheri na amfungulie milango za riziki. Nimepata pia Muislamu wa pili, mashaallah, naye anasema vile vile amesikia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji nusra, naye akasema kwamba atamnusuru Allah kwa mali yake. Mwenyezi Mungu amnusuru fi dunia na akhera. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango za kheri. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango za baraka. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe husnul khatima inda al-maut wal maghfira ba'da al-maut wal afwa inda al-hisab, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe janna kwa nia ambayo ametoa nayo sadaka hiyo. Mwenyezi Mungu akubali. Semeni amin. Waislamu tumfanyieni al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nafikiri nimepata Waislamu wawili tayari shilingi 1,000.